Samahani. Wewe naona kwenye kijiji wewe ni mgeni au wewe ni mganga? Lakini hapa kijijini mganga ni mmoja tu hakika ambaye ni Halima. Wewe sijajua umetokea wapi. Au wewe ndo wale wachawi ambao tunawatafuta hapa kijijini? Sasa basi, kama wewe ni mchawi umejichanganya. Kwenye hii kijiji kuna waganga hatari sana. Yaani watakushambulia. Kama wewe ni mchawi, ondoka. Usije ukawajaribu waganga wao, watakushambulia. Alafu naongea kwa kinywa umeniangalia tu. Taukata makofi.
Mdogo wangu, tumeshakaa sana kwenye hichi kijiji. Sasa ni muda wetu wa kuondoka, kwa sababu mwanga sasa hivi nauona. Nimekutana na Mapombe na nimemuelezea kabisa kwamba sisi tunataka kuondoka, tumeshachoka. Alichokizungumza yeye kwamba sasa hivi hapo katika harakati za kumkabidhi mkoba Tofa, kwa sababu yeye ndo mwenye hichi kijiji kwa sasa, ndo mwenye mamlaka na hichi kijiji. Kwa hiyo hapa tuvute subira, Tofa akabidhiwe mkoba, tusepe nyumbani. Safari ya nyumbani hiyo. Ila nikifika mjini, mdogo wangu, aise, wizi naacha, hizi kazi za ajabu ajabu naacha, kanisani naenda kuokoka. Umeelewa sijui? Na kama utakuwa unaendelea na wizi, tusijuane tena, hata salamu usinisalimie, maana kutoka katika hichi kijiji sawa sawa na kutoka katika gereza la Sobibor. Tena usinikaribie.
Sema nini bro? Mimi mwenyewe niko na vipengele vyangu. Nilikuwa nataka nikakutana na Machibya kwanza, maana kuna sehemu tulikuwa tunapaswa tuingie. Kwa hiyo kama mimi nakuacha baridi, mimi nitakukuta.
Vipi sasa mipango ya mazishi? Tutamchomea pale pale tulipowachomea wazazi wetu ama kuna mahali pengine umepaandaa?
Hapana dada, tutakwenda kuchoma pale pale tulipochomea wazazi wetu.
Sawa. Baada ya mazishi, jukumu la kwenda kumwaga majivu baharini niachieni mimi.
Salha mdogo wangu, kuanzia leo inabidi uwe makini, wewe pamoja na mtoto. Sio unavyomwona anakuja hapa na kutikia wewe na mtoto ukamwona na furaha sana na wewe. Hapana, yule bado ana kufu kwenye moyo wake. Kwa hiyo naomba sana mdogo wangu kuwa makini naye.
Dada, sawa, hivyo hivyo nasema kuwa makini, lakini mimi ni binadamu na yule ana nia yake mbaya, anaweza akafanya kitu chochote kibaya endapo nitajizuka kidogo tu. Lakini mimi nilikuwa naomba tu, kwa nini wasiniruhusu niondoke mjini? Bora tu waniruhusu niondoke mjini nikamlee mwanangu. Nikiendelea kubaki hapa naweza nikampoteza mwanangu, nikajuta baadaye kwa ujinga wangu mwenyewe.
Salha, wazo la kwenda mjini sahau. Si unajua kijiji chetu cha matambiko hichi? Huyo mtoto hajatambikwa na hata jina hajagaiwa. Leo hii uende mjini kwa mangapi? Sidhani kama atakubali. Ngoja niendelee kumshawishi mume wangu akaongea na Katofa ili mradi wewe urudi tukae nyumbani. Umenielewa mdogo wangu? Ila kikubwa mimi nachokiomba, kuwa makini na Sauda. Sauda sio mtu mzuri kwako. Naomba umlinde mwanao kama wewe ulivyolindwa na mama yako mpaka ukafikia hivyo. Nadhani umenielewa.
Hii mizimu ya mababu wa mababu zetu, leo ni siku muhimu sana tuliyosubiri kwa hamu sana kwa lengo la kumkabidhi Tofa mikoba. Yale yote mliyoyataka tuyatimize tumeyatimiza. Na sasa nafikiri ni wakati muhimu sana wa kuweza kumkabidhi mikoba.
Hivyo tunamleta kwenu muweze kumpokea na kumbariki ili aweze kuipokea mikoba hii na aweze kuitumikia kazi yake ya utabibu vile ipasavyo. Mizimu, tunaomba mtusaidie. Namleta kwenu Tofa ili aweze kukisaidia kijiji chake. Kwa hivyo mumpatie nguvu kama mlivyowapatia mababu wa mababu zake na kama mlivyotupatia sisi nguvu na kuweza kuifanya kazi yetu ipasavyo. Mizimu, mtusaidie. Mkoba umemkubali.
Kumwaniko watama kumwaniko kumwaniko watama mikoba leo kumwaniko watama kumwaniko kumwaniko watama mikoba leo kumwaniko watama kumwaniko kumwaniko watama mikoba leo kumwaniko watama kumwaniko kumwaniko watama mikoba leo.
Tofa, mkoba unahitaji hekima na busara. Leo hii ni siku yako muhimu sana ya kuweza kupokea mkoba na mkoba umekukubali. Hivyo tunategemea mengi sana kutoka kwako. Tunakabidhi mkoba leo hii ili uende kuwa mkombozi katika kijiji chako na wale wote wanaokuzunguka. Ukawe mtiifu wakati wote kipindi cha kazi yako, pia uweze kushirikiana na waganga wengine wote katika vijiji jirani kama tunavyofanya sisi wenzako. Hata mababu waliopita nao walifanya kazi hii ipasavyo mpaka kufikia hatua hii. Wewe leo hii unakuja kupokea mkoba kuulisi kutoka kwa wazazi wako. Nenda ukawe mtetezi wa watu. Lakini pia kuna mengi tutakujuza na utaendelea kujifunza kila siku.
Eleka bamujane ye mama yali abandi ye mama baramujanye. Leka bamujane ye mama yali abandi ye mama baramujanye. Leka bamujane ye mama yali abandi ye mama baramujanye. Leka bamujane ye mama yali abandi ye mama baramujanye.
Mamkunga, nilikaa na Tofa tukawa tunazungumza kuhusiana na Salha. Unajua Salha ni mke wa Muhina na Muhina sasa hivi ashatangulia mbele za haki. Kwa hiyo tumeona tusikubebeshe jukumu mzito wakati yule ni jukumu letu. Kwa hiyo tumeona tukupunguzie mzigo. Kwa sasa hivi tayari ameshakaa vizuri. Kwa siku ambazo umemhudumia wewe zinatosha. Na kuomba tumchukue Salha twende tukamhudumie sisi kule nyumbani. Kwa sababu sioni vyema wewe ukibeba jukumu wakati sisi tupo. Hata watu wa mtaani watatuelewa vipi sisi? Wataona kama yule mwanamke sisi hatumtaki. Na watauliza kama Muhina angekuwepo kweli, angeweza kukaa hapa kwako siku zote. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni familia, tunakuomba mama, ulichotusaidia kinatosha. Utupe sasa na sisi twende tukamhudumie. Unajua mama yangu alinifundisha vitu vingi sana, na pia alinifundisha namna ya kukaa na wazazi. Usinione na umri mdogo, ila nayajua mambo mengi sana. Kwa hapo ulipofika wewe, mimi naweza kuendelea na naweza nikamhudumia Salha na akakaa vizuri, na hata mtoto nitamwangalia vizuri.
Sauda, ni mapema mno sasa hivi. Naomba ungeniachia kwanza hilo jukumu, atengamane kidogo, kwa sababu bado, japokuwa amejifungua akiwa salama, si vyema akaondoka sasa hivi. Kwanza nimshughulikie akae sawa, Wakati naendelea kumhudumia, nitawapa taarifa kama yuko tayari na utakuja kumchukua.
Mama, lakini mimi simchukui kwa ubaya. Ni kwa sababu ni familia yetu na wewe ni mkunga tu. Kwa hiyo usibebe jukumu ambalo wewe haupaswi kulibeba. Wewe una mambo mengi sana ya kufanya na una watu wengi sana kuwasaidia. Kwa nini huu muda tusikupunguzie mzigo na ukaenda kufanya mambo yako?
Najua hivyo kwamba unaweza, lakini naomba niachie kwanza hapo, niendelee kwanza kumhudumia. Akikaa sawa, nitakujulisha, mtakuja kumfuata.
Mama, mimi niache niende nyumbani kwanza, maana na kazi nyingi sana za kufanya. Nimeshakuja kuoneni hapa, naomba ruksa niende zangu.
Haya Dashi, karibu.
Dasauda, shikamoo.
Wewe na kila siku anakuja hapa. Angepumzika tu na yeye, unajua anaichosha ile mimba yake. Ila tuachane nayo. Kubwa zaidi naomba ufikirie nilokuambia.
Utakuja kumchukua, nitakujulisha tu mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Mbona umesimama?
Mapombe, ukweli moyo wangu una amani sana baada ya kumkabidhi Tofa mkoba. Sasa moyo wangu kwatu kabisa, maana hili jambo limetutesa na kutusumbua kwa muda mrefu sana.
Unachosema uko sahihi, lakini mimi moyo wangu bado una mashaka.
Wasiwasi ipi tena?
Nina wasiwasi na Mube. Unajua Tofa ni kweli tumemkabidhi mkoba na ana nguvu kubwa sana, lakini najiuliza, je, ataweza kupambana na Mube?
Mapombe, ulivyosema kwamba una wasiwasi kuhusu Mube, akili yangu ilikuwa inaanza kuvurugika kidogo, ila unatia shaka juu ya nguvu za Tofa. Tofa anamuweza Mube, lakini tunahitajika kuwa naye bega kwa bega, tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja. Mube hana tofauti na mti wa muhogo, muda wowote unachumwa kisamvu na kuliwa.
Nimekuelewa, ila kuna taarifa nimezipata kwa kuna kijana amefariki. Sasa sijajua huu mchezo atakuwa anacheza nani, au wale waganga wa bahari, au sisi wenyewe tumeanza tena kugeukana.
Mapombe, naomba niachie hilo jambo, mimi nitafanya uchunguzi wangu. Kama ni waganga wa bahari tajua, na kama kuna mtu anatusaliti basi muda sio mrefu tutamjua ni nani. Hapo ndo tutakuwa na maamuzi ya nini cha kufanya. Tuendelee na safari yetu.
Nimekuelewa.
Salha, najua umesikia maneno mengi na umeambiwa maneno mengi kuhusu mimi. Ila nikutoe tu hofu. Mimi ni kweli watu wananitafsiri vibaya, lakini mimi napenda kupigania haki. Yaani mimi kwenye haki nitasimama mpaka watu wanione mbaya, mpaka haki ipatikane. Kweli nikwambie tu, yote ulioambiwa hayana ukweli juu yangu. Alafu isitoshe, mimi kwa nini kufanyia ubaya? Siwezi kufanyia ubaya wewe. Wewe ni wifi yangu. Wewe ni wifi yangu, mke wa Muhina. Nawezaje kufanyia ubaya? Hali ya kuwa unajua fika Muhina alikuwa kaka yangu. Yaani na mimi kuzaa na Muhina, yaani ilikuwa ni laana kwenye kijiji.
Na ni vile tu nilikuwa sijui kama Mwina ndugu yangu. Na laiti ningejua Mwina ndugu yangu, nisingeweza kubeba ujauzito wake. Na haya yamepelekea mpaka hata yule mtoto kufariki. Na hisi ni mikosi na ni laana na ni chuki za wazazi wetu kukaburini. Na ndio maana hata mtoto wangu akafariki. Kwa hiyo mimi siwezi kukufanyia ubaya wowote wifi yangu. Na hata hivyo huyu mtoto yani amekuja kubeba nafasi ya baba yake. Kwa sababu hata hivyo amefanana kabisa na baba yake. Na nadhani huko baadaye akiwa mkubwa atakuja kulipa kwa yale yote baba yake aliyofanyiwa. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukulinda wewe. Na hapa naomba nikutoe, nikupeleke kule nyumbani. Kwa sababu lolote baya likatokea, nitaonekana mimi Sauda ndo mbaya. Kwa sababu watu wamepanga njama zao huko ili waje waharibu, afu nionekane mimi ndo mbaya. Kwa hiyo naomba mimi nikulinde ili baya lolote likitokea mimi niweze kubeba hayo makosa. Sijui unanielewa vizuri. Wefi, najua kwa sasa hivi huwezi kunielewa, ila naomba tu unielewe, kwa sababu milunzi mingi huwa inampoteza mbwa. Yaani ukisikiliza la kila mmoja huwezi kuelewa, ila kaa chini kwa akili yako timamu, fikiria Sauda alishawahi kukufanyia baya lipi, afu utaelewa nini nazungumza. Na hao watu wanakuja kukupa ushauri, usiwaone wema sana. Yaani akakaa hapa mtu akakupa ushauri ukamwona mwema sana, huenda kuna kitu anaumia kwenye moyo wake hawezi kusema. Si unanielewa vizuri? Yaani sio kila mwema kwenye maisha yako ukamuona ndani ya uso wake ukajua ni mwema. Wema unatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, kwa sababu nimetoka kuzungumza na mkunga pale nje, nimemuomba nikuchukue nikupeleke nyumbani, lakini mkunga hajaelewa. Kaa chini, zungumza naye. Mimi nataka mtoto wa Mwina nimlee mimi. Huyu ni shangazi yangu. Nakuomba Salva, ongea na mkunga, mwambie mimi nataka kwenda kukaa kule kwa kina shemeji.
Baba, nyumbani kuna matatizo.
Kuna matatizo?
Ndio.
Matatizo gani?
Anakufa Machibya, amenasa. Twende, anakufa Machibya.
Hebu tuende.
Mimi nimekuelewa. Na pia sina mashaka yoyote na wewe. Ila nikuombe jambo moja. Naomba uongee na kaka yako. Mimi niende mjini. Kwa sababu mimi kule mjini nyumba yangu nimeiacha yenyewe. Hakai mtu yoyote. Kwa hiyo naomba mimi niende mjini. Ukizingatia mwanangu ananyonya vizuri, yuko vizuri tu. Mimi nitaenda nitamlea, akikua nitawaletea mtoto wenu. Kwa sababu najua hii ni damu yenu. Kwa hiyo lazima nifanye hivyo. Nitawaletea mtoto wenu. Na ukizingatia baba yake ameshafariki. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu niende. Naomba uongee na kakaako.
Yaani hapo ndipo unapokosea. Yaani damu ya uzao wetu sisi haiwezi kwenda mjini. Wewe mwenyewe unamuona kaka Tofa alikuwepo huko mjini, lakini mizimu ilikuwa inamtafuta kila siku mpaka ameenda kuletwa na utu uzima. Hivi leo uruhusiwe uondoke na mtoto akiwa mdogo umpeleke mjini? Hilo sahau. Yaani kikubwa tu, kwa sababu una damu ya uzao wetu, wewe unatakiwa uendelee kukipenda kijiji chetu na uendelee kukaa hapa. Ukienda na huyu mtoto huko mjini atakusumbua maisha yako yote. Na mpango wa kaka Tofa kwa sasa, anataka kusanya watoto wote wa kaka Mwina walete hapa. Sasa unadhani kwamba atakuruhusu wewe umtoe hapa umpeleke mjini? Hali ya kuwa anataka atoe kule walete huku. Kwa hiyo hilo sahau. Mimi nikuombe tu tushirikiane mimi na wewe. Nataka uje nyumbani Ili uweze kupata maisha mazuri. Na hata hivyo mkunga ameniambia tio hujatengamaa, lakini hapana, na kuona kabisa afya yako ni nzuri. Yaani afya yako ni nzuri kabisa, na mimi mwenyewe ni mzazi. Naweza kukulea na kukuhudumia hapo ulipobakia. Unasikia wifi yangu?
Sawa, nimekuelewa.
Alafu nisahau kitu. Umeona hii dawa? Unatakiwa umpake mtoto kwenye kitovu ili kitovu chake kiweze kukauka haraka. Halafu hii dawa inatoka kwenye familia yetu. Tunawapaka watoto wetu. Sala, najua unachofikiria, ila si kwa ubaya. Nafanya hivi kwa sababu kumlinda mtoto. Hii dawa ni kwa sababu kuwaweka watoto kinga. Sio, unanielewa? Na hata marehemu mama angekuwepo hapa, angekupatia hii dawa. Ila kwa sababu mama hayupo, nabeba jukumu hili kama mzazi. Afu nakuomba, hakikisha mkunga asikuone. Ndiyo. Kwa sababu inatumika kwenye familia yetu tu, na nimekuibia. Kwa sababu huyu ni damu yetu. Chukua.
Mama, Sauda alikuja hapa, lakini kaniachia dawa hii. Kaniambia nimpake mtoto kwenye kitovu ili kikauke haraka. Ila aliniambia nisikuonyeshe. Lakini nimekuwa na mashaka, kwa nini nisikuonyeshe wewe? Ila mama, kwa nilivyomwangalia Sauda, yaani anaonekana ananipenda sana. Mpaka mimi mwenyewe nashangaa. Amenionyesha upendo na ananihitaji nikaishi kwao. Anaonekana ananipenda kweli.
Hata mimi Sauda nilizungumza naye. Alinieleza juu ya wewe kuondoka, lakini mimi sikukubaliana naye. Kwa kuwa najua Sauda si mtu mzuri. Na isitoshe bado hujakaa sawa mpaka afya yako itengamane. Na pia Tofa mpaka atakapokabidhiwa mikoba yake ndipo tujue. Mimi nitazungumza na Tofa kisha nitakupa taarifa kama inabidi uondoke au ubaki. Ila kwa sasa hivi huwezi ukaondoka kwa sababu afya yako bado haijakaa sawa. Na kila anayekuja hapa kujifungua lazima abaki hapa kwa muda mpaka akae vizuri, afya yake ikae safi, ndipo aondoke. Mimi sipo tayari wewe kukubalia dakika hii uondoke mpaka pale nitakaposema na Tofa ndipo uondoke. Hii dawa usije ukaitumia mwanangu. Simwamini kabisa yule binti.
Sawa mama, nimekuelewa.
Kimya. Machibya, kila siku matukio yako yanajirudia. Yaani wewe umekuwa ni kila siku unakuleta vituko na vitimbi tu. Mara leo umekwapua simu za watu, mara leo umeiba mashambani kwa watu. Unaomba radhi kila kukicha. Sasa sikiliza, hili la leo Natakiwa nikuache nalo ili ije kuwa fundisho kwako.
Wewe si mke wa Bunuwasi wewe? Wewe ni mke wa Bunuwasi, ni shemeji yetu huyu.
Naomba tuongee mara moja nje.
Kaka, unaona haya majivu ni kwa sababu ya huruma yako, na ndio maana mara kwa mara wanakuchezea. Lakini baada ya mimi kwenda kumwaga haya majivu, nitalipiza kisasi.
Mimi nakusikiliza wewe dadangu, chochote utakachokiamua uko sahihi. Mimi kwa kuwa umri wangu hivi sasa nimeshakuwa mzee, mtu mzima, kwa hiyo mamlaka yote nakuachia wewe. Ninachotaka mimi uwalinde wanangu tu.
Acha niende baharini nikamwage haya majivu. Miungu ya bahari imlaze pema peponi shangazi yangu, lakini nitakaporudi nitalipa kisasi na nitaionyesha sura yangu upande mwingine.
Hebu niambie, imekuwa kwaje mpaka ile tatizo linatokea?
Baba, nilikuwa mimi na Machibya katika matembezi. Mara ghafla tukamwona huyo mdada kwa mbali.
Si umemwona yule binti anayekuja yule? Yule binti mimi nataka nifanye majaribio. Kuna dawa moja alinipa mzee. Hiyo dawa nikitafuna, nikimwekeza chochote ule hawezi kuruka. Si umeona hii dawa? Hata kama nikutafunia wewe uchomoi.
Sema mwanangu, yani wewe, yani wewe usikii mwanangu. Nimetoka tatizo hilo na ingia tena hii jingine. Una hakika gani kama hiyo dawa wewe inaweza hiyo dawa?
D. D. Unachotakiwa kujua sasa hivi unaongea na mganga, sio Machibya tena. Wewe sikilizia milio.
Ila kumbuka mganga ajigangi.
Samahani sana kwa usumbufu mrembo. Kabla sijasahau kujitambulisha, kwa majina naitwa Machibya. Wengi wanapenda kuniita mzee wa 36 mstari wa 7. Mbele yake usisahau kusema huruma sio malezi. Nimepata furaha kubwa sana kusimamisha na wewe kuweza kusimama. Mimi ni miongoni mwa waganga maridadi na majemedari, waganga wadogo na wenye maarifa makubwa. Mimi ni miongoni mwao. Kitu kingine nataka kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutanisha na mimi. Unajua, nimezunguka nchi jirani, mikoa jirani, nimekutana na watu tofauti tofauti wenye uelewa mkubwa kama mimi. Nazungumzia Kenya, Zanzibar, nakutana na kina Sabra, kina Dida, watu tofauti tofauti. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Wewe ni binti mzuri sana. Na huko mjini kuna watu wanafanana na wewe, ni wazuri kama wewe, ila siwezi kuwataja kwa majina. Naomba nikwambie kitu kimoja, nakupenda. Yaani nimetokea kukupenda.
Hata mi nakupenda na nimekupenda hata kabla hujanitongoza, na ningependa mi ndo nikutongoze wewe. Najua wewe ni handsome, na tangu nizaliwe sijawahi kuona mwanaume handsome kama wewe. Nimevutiwa na wewe, naomba niende nikapumzike na wewe, nakuomba usinikatalie please.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Na mimi ndipo nilipokuwa naelekea. Nikikutizama kabisa unaonekana ni mwepesi. Nikitaka kwenye chaga, nikitaka chini ya uvungu, nikitaka mlangoni, nikitaka ubavuni, pote unafiti. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Nadhani unashuhudia mwenyewe. Samaki kisha nasa kwenye chambo. Kilichobaki nenda kaangoni, ukashuhudia anavyokaangwa na kuliwa huko. Twende tu maskani ukasikizie milio.
Nzuri hiyo. Sahihi, nimeipenda hiyo.
Umependa?
Machibya, unajua mimi nimeamua kumfundisha hizi dawa ili msaidie yeye kupata angalau vifedha vya kujikimu katika mahitaji yake.
Anapokuja mteja na shida, yeye amsaidie pale ambapo mimi sipo. Sikujua kama anaweza kutumia mambo haya kwa njia ambazo si sahihi. Mara katumia lingira kutoonekana, kaenda kaiba vya watu. Leo tena kaenda kwa mke wa mtu. Na unajua hili tego ambalo alifanyiwa huyu mwanamke, mimi ndio nililifanya. Mume wa huyu mwanamke alinifuata na kuniomba mimi nimsaidie, kwamba mke wake amekuwa si mwaminifu katika ndoa yao, na kwa kuwa yeye amekuwa amebanwa na mashughuli yake ya huku na kule, basi nimfanyie tego ili amjue nani anayemrubuni mke wake. Leo tego limekuja kuangukia kwa kijana wangu. Si fedheha hii kweli? Ndio, mimi nakusikiliza.
Sawa kaka, mimi nimekuja leo nina shida tofauti na siku zingine zote ninazokujaga hapa. Shida yangu ya leo ni kubwa sana, tena inamhusu mke wangu. Nadhani huwa mara nyingi nikijaga hapa nakuwa na matatizo mengi zaidi, lakini hili la leo nahitaji liwe serious, yaani ulichukulie kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Kubwa zaidi nataka unifanyie tego, lakini sio kwangu mimi, ni kwa mke wangu.
Mwashinge, kwa nini umechukua maamuzi magumu kama haya? Unajua hizi dawa zingine ni ngumu kidogo, kwa sababu inapotokea unakuwa kama unamdhalilisha mtu. Sasa kwa nini umdhalilishe mke wako wa ndoa? Kwani unahisi kwamba mkeo sio mwaminifu kwenye ndoa yenu?
Ndiyo, ila mimi sifanyi kwa ubaya, ni kwa sababu nampenda sana mke wangu, na kama unavyojua kazi zangu hizi za kusafiri safiri, muda mwingi nakuwa sipo nyumbani.
Aha, sawa. Mwashinge, mimi nitakusaidia, lakini hii dawa ina masharti magumu sana. Ninakufanyia hii dawa, ikitokea kwa bahati mbaya nimekufa alafu tego likaja kushika, kumnasua huyo mtu itakuwa ni vigumu, unaweza kumpoteza kabisa. Uko tayari?
Ndiyo, najua kama ni hatari, ila sina budi. Nisaidie kwa hilo.
Ninakupa dawa hii. Sasa hii dawa utaitengeneza kwa yoyote yule atakayekutana na mke wako, hawataweza kuachana, watagandana, hata kama atakuwa baba yako mzazi. Na kutoka kwao mawili, mimi niwepo au we mwenyewe nitakuelekeza jinsi gani ya kumnasua kwenye hilo tego kama nakuwa sipo.
Ndugu yangu, mtoto akinyata kiganja cha mkono hatupaswi kukata. Tusafishe na tuanze upya. Huyu ni kijana wetu, inapaswa tumsaidie. Ila kuna kitu kimoja, hizi dawa unazomfundisha kwa sasa sio wakati wake. Huyu bado kijana mdogo sana, hapaswi kujua hayo mambo. Ni vyema ungeanza naye mdogo mdogo kuliko kwa haraka hivyo, tutakuja kumpoteza iko siku.
Ni kweli unachosema, lakini mimi wakati mwingine moyo unakufa ganzi kabisa. Unajua huruma si malezi. Nikiendelea na upuuzi huyu, kwa kuwa ni kijana wangu, jamii itaniona tofauti, kwa sababu mimi namuelekeza hivi vitu kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Namfundisha ili aelewe kwa haraka, ili hata kama nitakuwa nimekufa, basi yeye aje kuwa anazielewa hizi dawa. Na kwa bahati mbaya dawa zangu ni waganga wachache sana walionazo.
Mimi natambua unamwandaa kuja kwa mlisi wako, lakini enda naye taratibu. Kijiji chetu nakijua, twende tukamwandalie dawa.